Yes, another beautiful day all the way from Rock City Mwanza, Tanzania, na hii ni Epic TV. Karibu sana, na leo tuko maeneo ya Misungwi, sehemu pekee ambayo mpaka hii leo wakazi wa eneo hili hutumia usafiri wa baskeli kuweza kufika maeneo tofauti tofauti. Nachomaanisha ni kwamba usafiri wa baskeli hutumika kama bodaboda au daladala, na kitu ambacho wameamua ni kuweza kuupachika jina aina ya daladala usafiri wa baskeli. Tuko hapa kuweza kupiga story na baadhi ya waendesha baskeli, watembea kwa miguu, lakini pia na wanaomiliki daladala pamoja na waendesha kwa bodaboda. Je, wenyewe wanalichukuliaje hili swala? Karibu ndani ya Epic TV uweze kufuatilia swala hili. Na hapa nipo moja ya stendi ya daladala kwa lugha ambayo wenyewe wameamua kuitumia, lakini kwa lugha fasaha nipo moja ya stendi ya baskeli ambao wamezifanya kuwa daladala. Nipo na baadhi ya washikaji ambao wanafanya biashara hii ya daladala au biashara ya baskeli. Tutapiga nao mawili matatu na kuweza kujua mambo mengi sana. Mambo vipi?
Shwari blaza.
Ni aje?
Fresh.
Mbona tia huruma?
Yani nipo tu lakini hapa kwa maeneo hapa nimeweza kutulia kutafuta hela.
Mimi kwanza ningependa kujua kwa nini mmeamua kuita usafiri huu daladala wakati tunajua daladala ni ile ice au nini. Kwa nini mmeamua kuita daladala?
Sisi tuna nguvu yani zile za sisi wenyewe. Kwa hiyo tunajitegemea sisi mitaji yetu nini na nguvu zetu, tuko imara. Pia unavyombeba mteja unampitisha unampeleka hata mbali fresh, mnaelewana hela bei kama nini fresh, mnaenda. Yeah.
Sawa, na ni changamoto gani ambazo nyie kama nyie mnakumbana nazo kwenye biashara yenu?
Tunakutana na harakati nyingi sana barabarani nini, ukiwa uwe makini. Kama vipi hauko makini unaweza ukapata hata ajali ukafanya vitu vibaya sana. Kwa hiyo uwe makini barabarani pia uzingatie nyuma na mbele kuna nini kinakuja.
Sawa. Sawa, biashara hii mtu anaendesha baskeli inatakiwa awe kwanza amekula, ameshiba. Wewe binafsi wewe kama wewe, yani kwenye swala la kula uwaga ukoje, yani utaratibu wako wa kula?
Swala la kula blaza, nakula hata ndoo ya mandazi. Ndoo nzima kabisa yani ya mandazi imejaa.
Sawa, unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Nestori.
Unaitwa Nestor. Una muda gani tangia umeanza kufanya biashara hii ya daladala?
Nina miezi 6 sasa hivi.
Kitu gani ambacho kilikufanya uingie kwenye biashara hii ukizingatia kuna biashara nyingi tofauti tofauti?
Kulingana tu na hali ya uchumi, kutafuta mtaji. Maana huwezi ukaanzisha biashara nyingine bila mtaji. Hapa tupo sehemu ya kutafutia mtaji.
Sawa, na vipi, najua kwa usafiri wa bodaboda au daladala, daladala ice, kuna sheria za barabarani ambazo huwa zinazingatiwa. Kwenu nyie vipi hili?
Hilo sisi wenyewe ndio huwa tunajisimamia, maana hatujapewa information yoyote ambayo inaweza ikaelekeza kwamba inatakiwa uendeshe hivi, uendeshe hivi. Ila sisi wenyewe tunajua kwamba inatakiwa ukiwa unapandisha ukae mkono huu, ukiwa unarudi ukae mkono huu. Ila hatujapewa darasa lolote lile, yani ni darasa la sisi wenyewe ambao tulipata.
Kwenye bodaboda unaweza ukampandisha mtu mshikaki, vitu kama hivyo. Vipi kwenye usafiri huu?
Kwa daladala unaweza ukapandisha kama kwenye mteremko au kwenye mpando kulingana na wewe unavyojielewa uwezo wako. Maana hapa ni nguvu, sio mafuta. Ni wewe nguvu zako unaweza ukapandisha mishikaki.
Okay, hadi kwenye usafiri huu biashara ya kupandisha mishikaki ipo. Mambo ni aje mzee? Ni aje?
Mambo yako fresh.
Mzuka, unaona una usingizi kidogo.
Mwanangu nimetoka kulala sasa hizi mwanangu, si unajua nimeneo nije nichangamkie hapa kwenye dada wenzetu hapa aliko tukae tu mawili matatu hivi.
Wewe biashara hii unafanyaga mpaka muda gani?
Hii biashara nafanyaga kwa muda wakati naendesha asubuhi mpaka saa 8 hivi, nikishamaliza saa 8 naenda zangu maskani.
Ni aje mzee?
Salama tu kaka Mungu.
Kama kawa.
Kwema.
Wewe pia ni moja ya dereva daladala, mimi ni dereva baskeli, si ndio?
Eh.
Ni changamoto gani ambazo waga mnakumbana nazo mkiwa sehemu yenye milima na mkiwa mmebeba mzigo kama huu?
Ukiwa unaendesha daladala kufuatana na kazi ambayo mteja umeshambeba na changamoto kwenye mlima mpaka tunaona kama kazi, lakini kama mshaizoea ndivyo hivyo tu. Lakini
Na mzigo kama huu mnabeba kwa bei gani?
kwa mzigo kama huu tunabebea angalau 3,000 au 2,000 kufuatana na maelewano yenu.
Yeah, mambo vipi mzee?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Naona miwani nini safi.
Show kali mzee.
Unaitwa nani?
Pia nini?
Hem, njoo nivae na mimi kwanza.
Hiyo story nikiwa au sio?
Nimeivaa. Unaitwa nani?
Naitwa Peter Clemens.
Peter Clement, wewe ni unajihusisha na bodaboda, ndio?
Ndio vile.
Wewe unaathirika vipi kutoka kwa madereva daladala, namaanisha madereva baskeli? Unaathirikaje? Kwa sababu imeonekana kama madereva baskeli wanachukua vichwa vingi zaidi kuliko madereva bodaboda. Ni kweli?
Sina uhakika kama ni kweli, lakini wenyewe yani kila mtu unajua nandi abiria wetu wanapanda baiskeli kwa sababu wenyewe wanatumia bei ndogo, kwa sababu baiskeli ni 300 labda tu nandi kilomita 1, umeona 300, lakini mimi kilomita 1 ni 1000, sawa. Kwa hiyo ni kulingana na uwezo wa mtu kwamba daladala wanapata abiria wengi kwa sababu wana bei ndogo, umeona. Ndio hivyo yani, mimi ndio nachoona kwangu mimi.
Lakini pia imeonekana kama madereva daladala wengi wamekuwa na lugha ambazo si nzuri. Haikuathiri wewe pia hii kwenye biashara yako ya bodaboda?
Hainiathiri kwa sababu mimi sio daladala, kwa sababu lugha yenyewe wanaitumia wao kama wao, umeona. Lakini mimi ni bodaboda. Kwa hiyo mimi ningesema labda bodaboda ndio ana lugha mbaya, sawa, ingeniathiri kwa upande wangu, umeona. Lakini kwa kuwa wenyewe ni wenyewe tu, wenyewe ni daladala, mimi ni bodaboda. Kwa hiyo wenyewe akitumia lugha mbaya wanawaathiri wateja wao, umeona.
Mambo nzuri, unaitwa nani?
Safi, za kwako? Naitwa Pendo.
Pendo, wewe ni mtumiaji wa daladala?
Kidogo mara moja mara moja napanda.
Ni kitu gani ambacho nakufanya utumie usafiri huu wa baskeli almaarufu kama daladala?
Uza matumizi. Maana kama nina 300 500 napanda.
Na ni changamoto gani ambazo huwa unakumbana nazo pindi unapotumia usafiri huu?
Unaweza ukadondoshwa, lakini ukipanda pikipiki unakuwa uko vizuri na usafiri.
Na ushawahi kukumbana na gani kwenye daladala au baskeli?
Nilidondoshwa. Daladala ya baskeli nilidondoshwa. Ndio maana mara nyingi sipendi sana kupanda daladala, kupanda nanili daladala ya baskeli, nachukua boda.
Sawa, asante sana. Habari ya saizi?
Salama kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Msafiri Kondoo.
Sawa, Msafiri Kondoo, wewe ushawahi kutumia usafiri wa baskeli kwenda sehemu yote?
Bado sijawahi kutumia.
Ni kwa nini hujatumia usafiri huo wakati maeneo haya Misungwi ni moja ya usafiri ambao unaonekana ni usafiri pendwa sana kwa wakazi wa eneo hili?
Wale watu sio waaminifu, alafu sio ukimbizaji wao ndio unaniogopesha.
Unawashauri nini wale ambao wanatumia usafiri huu?
Bora wanatumia hata boda boda, tumia hata gari kuliko wenzetu wanaokimbiza kimbiza alafu hawana hata heshima.
Kwa mtazamo wako unahisi wanazingatia alama za barabarani na usalama pia?
Hawazingatii kwa sababu hata shule bado hawajafikia kufundishwa, labda traffic hawajawahi kuwakalisha kuwafundisha, hawajawahi kabisa. Yaani yeye ni kutoka tu shambani au kutoka tu nyumbani na kuchukua baskeli.
Yes, bana, kama ambavyo umewasikia baadhi ya waendesha pikipiki pamoja na waendesha baskeli almaarufu kama daladala wameweza kueleza ni jinsi gani ambavyo wanafaidika na biashara hiyo. Tumeamua kuja mpaka hospitali ya wilaya ya Misungwi na kuweza kuongea na daktari wa viungo aweze kutuambia kitaalam kuna faida au kuna hasara.
Mi kwa jina naitwa Rose Shija, ni mganga, niko hapo hospitali ya wilaya ya Misungwi. Kwa kuendesha kwa kawaida kuna faida kiafya, lakini kama tunavyojua kila kitu in excess kikizidi kina madhara yake. Tukianza kabisa kwa kawaida, kama mtu tunashauri kuendesha baskeli kwa kawaida kusiko kwa kupita kiasi, kuna faida kiafya. Ni moja ya mazoezi ambayo yanasaidia kujenga mwili, lakini pia kuendesha baskeli ni mazoezi pia ambayo yanaweza kusaidia kupunguza, kutoa kwenye ile riski ya kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza tunasema. Kwa mfano pressure, kisukari na magonjwa mengine kama hayo. Lakini tukija kwa upande wa pili, kuendesha baskeli kwa kupitiliza pia kuna madhara ambayo yanaweza yakajitokeza. Kuna watu ambao wanaweza wakapata baadaye kwa baadaye matatizo ya misuli, lakini pia mtu anaweza akapata shida kubwa ni shida kwenye misuli. Japokuwa kuna madhara mengine yanaweza yakajitokeza kiafya kwa baadaye kama complication tunasema. Mwingine anaweza akapata shida ya kifua kwa sababu ya ile kuendesha mara kwa mara, ule mwendo, kifua kinapata shida. Lakini hayo ni madhara ya baadaye.
Ambayo wengi wanakuja kuyapata, hawezi kukumbuka kwamba aliyapata kwa sababu ya kazi aliyokuwa anaifanya, kama hawa tunasema daladala. Kifua, ukuta mtu anahangaika kifua, mgongo, kiuno na vitu kama hivyo.
Yes, bana, asante kwa kufuatilia Epic TV and of course Avidan, that's my name. Na mimi nitakuwa umejifunza vitu vingi sana. Utakuwa umejua vitu vingi sana pia ambavyo vinaendelea katika wilaya hii ya Misungwi. Umesikiza madereva baiskeli almaarufu kama madereva daladala, lakini pia umesikiza bodaboda, lakini pia umefanikiwa kumsikiza daktari ambaye pia ameweza kueleza kitaalamu, je, hii ina faida au hii ina hasara? Asante sana kwa kufuatilia. Lakini hata hapa pia kuna baskeli. Hii iko wazi kwamba kuna baadhi ya wagonjwa wameletwa na baskeli. Inamaanisha kwamba usafiri pendwa watu wa Misungwi ni baskeli. Je, ni mila au ni gharama nafuu ambazo zinafanya kuendelea kutumia usafiri huu? Mimi sijui. Endelea kufuatilia Epic TV.